Mtoto wa kike. Iya mwanangu, unajua, asante sana. Unajua nikwambia mimi mwanangu nampenda sana. Angalieni mbele. Angalia mbele Brian. Hapo sasa geti dogo.
Jamani, getini hapa jamani, taratibu sasa hivi tupite jamani.
Jamani, okay, DJ, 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 DJ. Bas, bas mama mtu. Bas mama mtu. I love you more. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonesha ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani iwe surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani kulikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, no, naona kabisa anachura kweli la nyingi huyu mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kuijua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya babake. Nashukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakorozana, lakini kila mnapokorozana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tuna binadamu tusameheane.
Si ndio? Oh, basi usilie, najua karibu kulia.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, una swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushie husda, atuepushie mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Waislamu sisi tunabaki pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao mimi sitaki watu 70, nataka yeye tu. Mbele ya
Mashallah, tunaomba umtunze sasa. Tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, nataka nitunze.
Ndio ilikuwa umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana, kwa hapa yanofanyika isiye kasabika, ndio hayo matunzo unayotunza hapa.
Tunaona kibakuli hicho.
Lakini matunzo yake huyu ana mengi vya kutunzwa, kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto nipe begi.
Hapo sawa.
Kwa tutachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu tumeambiwa hapa, sikuwa najua kama natakiwa kufanya hivi.
Ehe. Muda wa sasa sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko. Ni dola jamani.